On fourth point, my association with one Paul Nthenge Mackenzie of Good News International Church, if any. I first came to know about Mackenzie on TV 2010 wakati alikuwa KBC. Nilikuwa namuona vile nilivyokuwa namuona babangu wa kiroho the year 2002, 2001. So alikuwa anahubiri, then sikumuona tena kwenye televisheni. And sometime in 2019, 2020, 2021 nilitamani kuwa kwenye televisheni na sikujua televisheni nitapataje.
Okay.
So ni kitu kanikujia kwa akili, why don't you look for a TV station ambao haitumiki? There are very many, why don't you look for one? It ringed on me, can I sioni ile Times TV na sikuwa namjua na sikuwa na namba yake. I had never met him in person. So nikamwambia one of my crusade managers, his name is Solomon, twendeni tukatafute huyu pasta, sababu hatuna namba yake, tumuulize kama station yake inafanya na ili collapse imemshinda kumanage. Tulipofika, by good luck tukampata hapo na baadhi ya watumishi wa Mungu. I don't know whether walikuwa wachungaji ama sio wachungaji, walikuwa wameketi nje. I introduced myself, nikamwambia mimi sionangi station yako, kama iko na uitumii, naomba unisaidie nayo, kama imekuwa cancelled niambie. Aliniambia iko, siitumii na haijakuwa cancelled. It drew me closer to the question number two. Unaweza kunisaidia naye? Akaniambia if we agree. We sat down, I can't remember if it was the following day or not. We sat down na akaniambia the charges, if you want to buy it then 3.5. By then nilikuwa na 500,000. Nikamwambia 3.5 mimi sina, na nafikiria naweza nikatafuta. So we agreed kwamba naweza nikalipa polepole. Na it is obvious unalipa polepole, nobody will allow you to sign any document, na unalipa polepole na umelipa what percentage, maybe 20 or 17. So akaniambia wewe nenda, nimekupa ruhusa, ukimaliza kulipa we will sign the document. Na kwa sababu I think this is what I think, I'm not sure, kwa sababu nilikuwa na kiu na kuenda stesheni, because by then nilikuwa natumia ya babangu na alikuwa na hubiri every time. Alinipa ruhusa ya 30 minutes and I wanted to preach every time. Nikalipa cash through M-Pesa. I can't remember kama zote zilikuwa M-Pesa ama zingine nilipeana cash. I just want to be precise. 500,000. Then akanipa ruhusa nikaanza kuitumia. Na vitu vingine zilinifanya sikununua hiyo station. Number one, kuna wakati ningesikia akiwa naongea na akihojiana na my fellow brothers Muslims, na angerefer nyinyi hamjui kile ambacho mnasema. It came out very hard. Number two, masomo haina faida. So ninataka TV, lakini TV unayotaka mwenyewe ako na ideologies ambao hupendi. So nikasema hii station nikiweka kama Times TV, mtu atafikiria mimi ni yeye. Naweza nikaibadilisha iwe New Life TV. Watu platform providers wakaniambia it is not easy until you buy it, but unaweza kuiweka huko kijijini kwako ukaiweke New Life TV, and that's what I did. In Coast Region ilikuwa New Life TV and we were just in Coast Region. That is how I came to know him. I didn't pay anything much. We didn't call mmoja na mwenzake, sababu akili yangu ikanikujia, why don't I purchase my own TV station? Na mtu akaniambia it doesn't cost more than 500,000. Nikamuuliza unaweza kunisaidia? Akaniambia ndio. Nikasema thank you Lord, I'm not going to buy this.
Na yeye pia hakuniuliza na hakuniitisha pesa zingine. So I maintained it in the Coast region na nikafungua World Evangelism TV. Now that is how I came to know Mackenzie, and that is all I know about Mackenzie, unless nimesahau kitu kingine, nikiulizwa nitajibu. Sikuwahi kuhubiri na yeye, sikuwahi. I don't know mahali Shakahola iko. Sijawahi ona Shakahola na macho yangu. I saw Shakahola kwa TV wakati maybe viongozi walikuwa wanaenda, na I think inahusika na hii. Yule mtu ambaye nafikiria alini associate na Shakahola ni mtu aliyeweka article kwa social media kwamba Pastor Ezekiel naye alichukuanga TV ya Mackenzie. These two men are the same. I did not take it serious kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria, and I know our police and DCI are more professional. Once they hear this issue, hawatafuatilia hearsay. They will come down and investigate. Only kuandikiwa statement wakati haya mambo yalitokea, the OCS and the OCPD from Kilifi andika statement, and they told me, "Pastor, we know you." And how did they come to know me? A place of 45,000 people, huwezi run that church bila polisi kuingia hapo. So 24 hour clock mapolisi walikuwa wanazungukanga New Life. The OCS, area OCS told me.